وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wa imamil muttaqin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال الحبيب المصطفى عليه الصلاة وأزكى السلام لما سئل عن عبد الله بن مسعود أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أي العمل أفضل؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. إخواني في الله, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah tabaraka wa taala, Mola ambaye kwamba ametupa neema mbili ambazo kwamba ni ngumu watu kuzikusanya sehemu moja. Waweza imiliki moja nyingine ikaponyoka. Mimi na wewe tumemiliki zote mbili, neema ya siha wal faragh, neema ya afya na neema ya kupata nafasi. Kwa hivyo yatosha iwe ni shukrani ambayo mwanadamu yafaa airegeshe kwa Allah tabaraka wa taala. Tukiingia katika nasaha zetu, tuko na neno ambalo kwamba ni birrul walidain. Yani nasaha yetu ya leo ni kuhusu birrul walidain, kutenda zema kwa wazazi wawili, ambapo ukiangalia fi asrina alhadir, katika zama zetu hizi za leo, ndio zama ambazo kwamba zahitajia zaidi watu kuelezwa maneno kama haya ya birrul walidain, ya kuheshimu wazazi wawili, kwa sababu ndio zama ambayo kwamba imeweza kupotea kabisa sifa kama hii. Tapata mzazi amekuwa ni kama mpira, mzazi amekuwa huchezewa na mtoto, mzazi hukatwa mangumi, mzazi hupijwa, mzazi hutukanwa, na yote yaletwa na qillatul adab, uchache wa adabu. Ni kwamba vijana wameshindwa kufahamu umuhimu wa kuheshimu wazazi wao. Na vile vile sisi kama wazazi huwa tukichangia, mara nyingi wazazi ndo wanachangia. Vijana wataka wafundishwe malezi ya Uislamu, vijana wafundishwe dini ili waweze kuwafahamu wazazi wao. Tukiinuka hukimbilia mazuri, twataka ya dunia, twataka pesa nyingi, twataka mambo ya maendeleo, nataka mwanangu awe pilot, nataka mwanangu awe engineer, nataka mwanangu awe dokta. Hutaki mwanao awe imam. Sasa kwa haya unaoyataka ndo huja wakati kijana akawa pilot kweli, akaanza kurusha ndege, hata we mwenyewe ukawa ni mwenye kurushwa, pigwa mangumi ukarushwa juu na nini, ndo pilot. Kwa sababu wewe hukuangalia mila za Uislamu, wewe hukumfundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lau ungemfundisha kitabu cha Allah tabaraka wa Taala, ungepata kijana chako ni kijana anayekuheshimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an katika Suratul Isra aya ya 23 kwenda mpaka 25, utapata Allah tabaraka wa Taala azungumza akimwambia mwanadamu kwamba waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Waqadha rabbuk, ashahukumu Mola wako, ashapitisha Mola wako, ashaweka amri. Amara rabbuk, bimaana Mola wako ashaamrisha, ni amri.
Si mambo labda tutaka tufanye hivi jamani, labda waomba. La, ni amri kutoka kwa Mola wako, ni hukumu kutoka kwa Mola wako. Mungu ndiye alijalia hivyo, Mungu ndiye aliamrisha hivyo, kwamba ameamrisha Mola wako alla ta'budu illa iyyah, msimuabudu isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye mwenye kuabudiwa peke yake, msimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mungu ashaamrisha kwamba watu wasiabudu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili iwe ihsana, iwe kutenda zema, ipatikane ihsan, muwatendee zema wazazi wawili. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kukutanisha ile kutenda zema, yani qarana birrul walidaini ma'al ibada. Mungu amekutanisha ile birrul walidaini, kutenda zema kwa wazazi wawili, Mungu ameikutanisha na ibada, kuonesha ule umuhimu wa kutendewa zema wazazi wawili. Kwanza ameanza na ibada. Allah tabaraka wa taala ameanza na ibada kwamba musiabudu, ameamrisha Mola wako ya kwamba asiabudiwe illa iyyah, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya ibada tu hakwenda kwa ibada nyingine, amekuja kwa alwalidain akasema ya kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kisha akakwambia wabil walidaini ihsana, na kwa hawa wazazi wawili ambao wao sababu fi hayatik, wao ndio wamekuwa sababu katika kupatikana uhai wako. Ni sababu Mungu amewajalia wao wawe kama sababu katika kupatikana kwako uhai wako. Wameteseka na wewe kuanzia ndani ya tumbo, wahnan ala wahn, wakakulelea polepole ulipozaliwa, wakakusomesha mpaka ukiwa mkubwa umekuwa hasu. Sasa Mungu ameikutanisha ibada hii ya walidaini, ya kutendewa zema wazazi wawili, akakwambia mumwabudu yeye Mwenyezi Mungu, kisha wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili hawa muwe ni wenye kuwatendea zema. Neno bir, neno albir ni kutenda zema na ni kheri pia. Ndo utapata waelezwa ukiambiwa neno kwanza, neno albar, hii sifa ya albar ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barru. Hii kwanza yenyewe ni sifa ya Mungu. Kisha Mungu kaijalia pia ataka kwa wazazi watendewe zema. Sifa ya kutenda zema ni sifa ya Mungu, ndiye mwenye sifa ya ismu, ni ismu min asma'illah, ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Innahu huwal barru arrahim, yeye ndiye mwenye kutenda zema, yeye ndiye mwenye kuwafanyia waja wake mema baada ya kuwa wao wa muasi, yeye ndiye huwafanyia zema baada ya kuwa wao wamkosea, lakini Mungu huwatendea zema. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndio akaamrisha waja wake wawe ni watu pia wenye kuwafanyia zema waja wao, wazazi wao. Kisha birrul walidaini ukiisoma, ukiiangalia vema, utaipata ni wasia wa mitume. Utaipata birrul walidain ndio wasia ambao Mungu aliwapa mitume, ndio tabia, ni sifa haswa, ni sifa min sifati al-anbiya. Sifa ya kutenda zema ni sifa miongoni mwa sifa za manabii. Muangalie Yahya wewe, ya Yahya, Mwenyezi Mungu azungumza katika sura Maryam, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Mungu amuelezea Yahya, amwambia e Yahya, khudhil kitaba biquwwa, chukua Taurati hii ni kwa quwwa, ichukue Taurati Yahya, uende ukaieleze. Wa atainahu alhukma sabiyya, tulimpatia hikma huyu kijana hali ya kuwa ni kijana Yahya, tulimpa hikma akawa na fahamu mzuri hali ya kuwa yeye ni kijana. Wa hanana min ladunna, tukampa rahma, hanan upole, lutf na rahma, tukampa upole akawa ni mwenye mtu mpole ambao tulimpa min ladunna, kutoka kwetu sisi. Mwenyezi Mungu azungumza, kisha sema wa hanana min ladunna wa zakatan, tukamtakasa na madhambi. Wa kana taqiya, Mungu amweleza Yahya akisema wa kana taqiya, akawa Yahya ni taqiya, ni mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu, mutian li rabbih, akawa ni mtu mwenye kumtii Mola wake na ni mcha Mungu. Kisha akimweleza sema wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran shaqiya, wabarran biwalidayhi, akawa ni mtenda zema, akawa ni mwenye kuwafanyia mema wazazi wake. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sifa miongoni mwa sifa za manabii.
Kwa ushahidi wa aya kama Yahya namna alivyokuwa akiwa ni mwenye kuwatendea zema wazazi wake, walam yakun jabbaran shaqiya, hakuwa mtu mkorofi, hakuwa jabari shaqi, jitu likorofi kwa wazazi, maneno machafu, balaa, la, hakuwa namna hiyo. Alikuwa ni mtu mwema kwa wazazi wake. Soma vile vile suratu Maryam hiyo hiyo, ukienda mbele utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea habari ya Isa, wakati Isa alipokuwa azungumzia akisema inni abdullah atani alkitab. Mwenyezi Mungu aelezea an Isa kwamba Isa alipokuwa mdogo pale akizungumzia kuwaeleza wale kaumu zake walipomshika mamake, wewe bana babako, ma kana abuki mraa saw wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu muovu, mamako hakuwa mtu mzinifu, mbona wewe umefanya mambo haya? Mbona umeleta kijana kwa njia ambazo kwamba hazieleweki? Ule akamwambia inni abdullah, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Mungu. Isa akazungumza kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitab, amenipatia mimi kitabu Mwenyezi Mungu. Waja'alani nabiyya, amenijalia mimi ni mtumi. Sikuja kwa njia ambazo kwamba hazieleweki, la, nimeletwa na Mwenyezi Mungu nikiwa ni mja wa Mungu na akanijalia mimi ni mtumi. Waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salah waz-zakah, amenijalia mimi ni mubarakan aina ma kunt, kokote ninapokuwa. Wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, akaniusia Mwenyezi Mungu akanipa wasia. Sasa angalia wasia ambao Isa auzungumza, wasia ambao Mungu amempatia ni wasia gani? Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, maadamu nipo hai mimi nimehusia juu ya swala, nimehusiwa na Allah juu ya swala na zaka, ma dumtu hayya. Kisha wabarram biwalidati, na hali ya kuwa mtendea zema. Hii ndiyo sifa ambayo alipewa ama wasia ambao alipewa Nabii Allah Isa. Kwa hivyo hii ni sifa ya manabii na ni nyasia pia ambazo kwamba walipewa mitume wawe ni wenye kuwatendea zema wazazi wao. Na ndio utaona sifa ya kwanza baada ya ibada, baada ya ibada tu Mungu amekutanisha ibada hii ya kutenda zema, ametukua ibada hii ya watu kuwatendea zema wazazi wao, amekutanisha pamoja na ibada yake. Baada tu ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kitu cha pili kinachofuatilia ambayo wabil walidaini ihsana. Na ndio utaona Abdullah ibn Mas'ud alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuulizia, akimwambia ya Rasulullah, ayyul amali afdal. Masahaba walikuwa ni watu wana hamu na ibada, wana hamu kutaka kujua mazuri, wana hamu ya kushindana katika mambo mema. Ndio akaja Abdullah ibn Mas'ud mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akija anamuulizia ya Rasulullah, ayyul amali afdal. Hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahihain, nenda katika Sahih Bukhari utaiona, utapata amuulizia ayyul amali afdal, ni amali gani iliyo bora ya Rasulullah. Ataka kufahamu amali iliyo bora ili awe akishindana na wenzie, ili awe akiipatiliza. Sisi kulala sana, la, wao walikiulizia. Amwambia ni amali gani iliyo bora? Angalia amali gani Mtume amwambia as-salatu ala waqtiha. Mtume akamwambia amali bora ni kuswali juu ya wakati wake, ni swala juu ya wakati wake. Ni swala, lakini si swala zile zetu za kulala mpaka sasa wasikia adhan bado wafanya kazi zako, huenda na mambo yako, kisha ishatoka swala, ishapita wakati, ndo waja piga dhuhuri zako kama kisija anavyodona mtama. La, sio swala zile, ni swala kwa wakati wake. Ambaye as-salatu ala waqtiha, ni swala juu ya wakati wake, swala iswaliwe kwa wakati. Hii ndio amali bora, na ndivyo walivyoishi masahaba mpaka salafu na salih. Kina Sa'id ibn Musayyib, ukiangalia Sa'id ibn Musayyib akwambia sikumbuki mimi kukosa takbiratul ula mundu 40 sana, toka miaka 40 ya nyuma huko sikumbuki mpaka siku ya fariki. Asema sikumbuki kuikosa takbiratul ihram, takbiri ile ya kufungia swala, imamu akianza mimi niko na yeye. Kwa hivyo swala juu ya wakati wake ndio amali bora. Mtume amjibu Abdullah katika amali bora, amwambia as-salatu ala waqtiha. Abdullah hajasimama, hajakomea kwenye swala ndio bora akasimama kanda zake, la, as-salatu ala waqtiha. Amwambia qultu thumma ay, akasema Abdullah asema nikasema kumuuliza Mtume, thumma ay, kisha ni ipi ya Rasulullah, ni ibada gani bora baada ya swala? Sawa, nimefahamu swala kwa wakati wake, Qultu thumma ay, kisha ni ipi nyingine ambayo kwamba ni bora ya Rasulullah? Nabiyuna Muhammad akamjibu Abdullah ibn Mas'ud akimwambia birrul walidain, kutendea zema wazazi wawili. Angalia kule tumepata katika aya Mungu ameamrisha alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mungu ameweka ibada asiabudiwe ila yeye, kisha wa bil walidaini ihsana. Huku ampata Mtume sallam ambaye Abdullah as-salatu ala waqtiha, akimuuliza qultu thumma, hakumwambia jihadi, hakumwambia lingine, amwambia birrul walidain, kutenda zema kwa wazazi wawili. Ukimaliza swala, baada ya swala ibada ya Mungu, ibada inayofuatia, amali inayofuatia ilo bora baada ya swala, amwambia birrul walidain, ni kutendea zema wazazi wawili. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza tena, qultu, nikasema sema, thumma ay, ni ipi nyingine ya Rasulullah iliyo bora zaidi baada ya hizi mbili ulizoeleza? Akamwambia aljihadu fi sabilillah. Mtume akamwambia jihadi katika njia ya Mungu. Angalia jihadi, jihadi imekuja nyuma, jihadi imekalia nyuma, lakini kwanza imetangulizwa nini? Birrul walidain, kutendea zema wazazi wawili, imepawa kipawa mbele kuliko jihadi. Sikuinuka haraka haraka jihadi jihadi, la jamaa, tuangalieni haya. Sisi sifa kubwa, sisi ibada kubwa tumeitupa ya kutendea zema, na ndio utaona sahaba alimjilia Mtume, mimi ya Rasulullah nataka kwenda vitani, ya Rasulullah nataka kukufuata kwenda jihadi mimi. Mtume akamwambia una wazazi wewe? Akamwambia naam, niko na wazazi. Mtume akamwambia nini? Akamwambia fafihi ma fajahid, kwa hao wawili wewe kapigana jihadi. Hao wawili wewe yatosha kuwa ni jihadi. Hao wawili watakuta peponi na hao wawili watakutoa peponi. Ikiwa wataka pepo kaitafute kwa wazazi wako wawili, na ikiwa wataka moto pia kautafute kwa wazazi wako. Ukiwatendea zema pepo iko kwao, ukiwakosea basi ridha Allah. Katika hadithi nyingine utampata Mtume akwambia ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazee wawili. Mungu kwa radhi kwake ni wazee wako wawili wawe radhi na wewe. Wasakhatuhu fi sakhatihima, na hasira zake Mwenyezi Mungu vile vile zipo katika hasira zao. Wakikasirika wazazi wawili, Mungu amekasirika na wewe, huna wema kwa Mungu wewe. Ikiwa wazee wako wamekasirika na wewe, basi huna wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka wema kwa Mwenyezi Mungu utafute kwa wazazi wako wawili. Ukitaka uovu kwa Mwenyezi Mungu basi wakosee wazazi wako wawili. Ndio utaona katika Al-Adabul Mufrad akamwambia la a'lamu amalan aqraba ila Allah, si juu ya amali yoyote ambao humkurubisha zaidi mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min birril walida, kuliko mtu kumtendea zema mzazi. Insha Allah kwa siku ya leo hii tukomee hapa na kipindi chetu hiki. Insha Allah siku itakayofuatilia ama wiki nyingine tutasonga mbele insha Allah katika maneno kama haya, ili tuhusiane juu ya kuwatendea zema wazazi wetu wawili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.